Ni siku njema, siku nzuri kabisa. Mimi naitwa Calvin Nyorobi. Karibu tena mtazamaji wa Roundabout. Siku ya leo nimekuletea mwimbaji wa nyimbo za Injili chipukizi na anafanya vizuri sana kwenye tasinia ya uimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania. Namzungumzia Irene Robert. Karibu sana.
Asante.
Habari ya kwako?
Nzuri, namshukuru Mungu, Mungu mwema.
Habari ya uzima?
Salama kabisa.
Nimekufahamu ukiwa sio mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia nilikuwa na kuona unapenda sana kudance na nini, hasa kwenye kundi la Praise and Worship pale kanisani kwenu.
Ya, ni kweli. Ya.
Hiyo ndio iliyokupelekea ukaamua kuingia kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili.
No, kiukweli niko na vipaji vingi sana, lakini vingine vimeanza kuonekana taratibu. Lakini kitu ambacho nilikuwa nakipenda zaidi ni kudance, nilikuwa napenda kucheza. Ya, sikuwa nafikiria kwamba siku moja naweza nikawa mwimbaji binafsi. Ya, kwa hivyo siku zilivyoenda nafikiri wakati ulivyofika kila kitu kikawa kinajiendesha.
Kwa nini dancing? Na wakati nilikuwa nikiona wakati Praise and Worship inapoanza, ulikuwa ni mtu wa kwanza kuwahi kufika kwenye eneo la tukio ama sehemu ya kuchezea, lakini pia hata kama kuna kwaya fulani inaimba na nini, ulikuwa haujivungi, unatoka unaenda unacheza. Kipi ambacho kimekuvuta sana kwenye dancing?
Of course Mungu akikupa kitu nafikiri lazima akupe kukipenda. Kwa hiyo nilikuwa napenda tu, yani nikisikia mziki yani lazima miamko iamke. Kwa hiyo ya ninapenda kucheza. Kwa hiyo nafikiri hicho ndio kilikuwa sababu, nikisikia tu mziki siwezi kufunga, lazima nicheze.
Ushawahi kudance kwenye nyimbo ya mtu yoyote yule?
Yeah, Christina Shusho.
Wimbo gani?
Alifanya remix, nimesahau kidogo, lakini huko YouTube nafikiri ukisearch nyimbo za Christina Shusho utaniona.
Okay. By the way, wewe ni mshirika wa Christina, mshirika wa mume wa Christina Shusho kwenye kanisa la akina Christina Shusho akiwa kama mama mchungaji.
Yeah.
Ni kwamba Christina Shusho ndiye aliyekuvuta ukaamua kuingia kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili ama?
Hapana, nimeanza kusali kwa John Shusho, mume wa Christina Shusho, kabla sijajua kama ni mume wa Christina Shusho ambaye tunamfahamu ni mwimbaji. So nimeanza kusali pale, baadaye siku moja akaja. Unajua Christina ni mtu wa mialiko sana. So nimekaa muda mrefu bila kumjua mama mchungaji ni nani. Baadaye alivyokuja pale ndio nikajua, oh, kumbe mama mchungaji Christina Shusho. So iko hivyo, sio kwamba yeye ndo alisababisha mimi niabudu pale ama yeye ndo alinishawishi mimi niwe mwimbaji binafsi, hapana.
Okay. Ilikuwaje ukaanza kuimba binafsi? Kwa sababu mimi I thought pengine ningekuona kwenye kwaya, ningekuona kwenye pengine una solo kwenye bendi na nini.
Nafikiri wakati wa Mungu.
Ilikuwaje moja kwa moja ukaingia tena kwenye solo artist?
Okay, kwanza nilianza kuimba kwenye vikundi vya kanisa, praise team, choir. So sikuwa nafikiria sana kuhusu kuwa mwimbaji binafsi. Lakini wakati wa Mungu ulivyofika nafikiri kila kitu kilifunguka. Kwa hiyo, yeah, Mungu ametaka niwe hivi na wakati ulivyofika, yes, nikawa.
Okay. Kuna mtu alikuambia kwamba unaweza kuwa solo artist au ni wewe mwenyewe tu uliamua?
Hapana. Najua na sauti nzuri na watu wanabarikiwa, so wakati wa Mungu ulivyofika basi, yeah, ni hivyo tu.
Wewe ni mwimbaji sasa wa nyimbo za Injili ambaye tuseme kati ya watu ambao kidogo wanakuja kwa kasi kwenye tasnia hii, wewe ni mmoja wapo.
Yes.
Lakini kwa asilimia kubwa staili ya uimbaji wako naiona iko pia tofauti na waimbaji wengi wa nyimbo za Injili Tanzania. Unahisi kwa nini umeamua kujitofautisha hivyo?
Okay, nafikiri kusudi la Mungu ndo limenitofautisha mimi na waimbaji wengine. Ya, nafikiri style yangu ya muziki iko tofauti na waimbaji wengi kwa sababu kusudi la Mungu ndo hivi niwe hivi. Mungu ana vitu vingi, hawezi tu kuwa anafungulia vipaji vya aina moja, style hiyo hiyo.
Kwa hiyo lazima kuwe kuna vitu vingi anaachilia. So kwangu ameachilia hicho. Nafikiri hicho ndo kinatofautisha na waimbaji wengine.
Na okay. Na unadhani kwamba staili yako kuna mtu yoyote ambaye pengine ulishawahi kuiona kutoka kwa mtu mwingine ukasema da, mimi ngoja nifuate staili hii?
Hapana. Huyu ni Irene na anavyoimba ni Irene kama Irene na watu wamempokea hivyo. Ya labda aje nyuma yangu mtu mwingine ambaye atasema oh, unaimba kama Irene. So sina mtu ambaye naweza kusema anaimba kama mimi. Yeah.
Kishindo ni mmoja kati ya wimbo ambao upo baina ya nyimbo zako ulizonazo, na bila shaka ndani ya Kishindo ndipo nilipoanza kumfahamu Irene vizuri.
Okay. Yeah.
Nikasema da, kumbe Irene anaweza akawa ni mwimbaji mzuri sana. Kwa nini uliamua kutunga Kishindo?
Okay, niko na vitu vingi sana ambavyo nimepitia huko nyuma, lakini mwisho wa siku anashukuriwa Mungu anayetushindia katika yote. Kwa hiyo ni wimbo ambao nilitaka nimpe mtu mtazamo kwamba kuna vitu anapitia, lakini akivumilia kwa wakati ukifika wa Mungu, Mungu atamshangaza tena kwa kishindo. Yeah, so Kishindo nafikiri nimeita Kishindo kwa sababu ni jina kubwa ambalo linaendana na ujumbe wenyewe. Ndio maana nikaita Kishindo.
Hebu tuimbie kidogo. Na nataka kuifeel flavor ya Kishindo ambayo iko kwenye wimbo huo.
Okay. Atakushangaza kwa vitendo, yeah. Tena kwa vitendo vya kishindo, yeah. Usichoke kuomba, tambua Mungu anasikia, hayo yote yatakuisha, itabaki historia. Yeah.
Wow, hongera, hongera sana. Ni wimbo mzuri lakini pia umeimba vizuri. Wimbo huu una reflect chochote kwenye maisha yako?
Asante. Yeah, nyimbo zote ambazo nimeimba zinagusa maisha yangu sana kwa sababu unajua gospel ni maisha yetu, sio kwamba kama wasanii wa Bongo Flava unaimba kitu ambacho ukiishi. Yeah, mimi naimba kitu ambacho nakiishi. Yeah, ndio maana kinaleta shuhuda pia kwa watu wengine kwa sababu ni maisha endelevu na ni ya kawaida ambayo watu wanapitia.
Okay. Tembea ni wimbo mwingine ambao ndio uko hewani sasa hivi.
Yeah.
Tembea. Kwa nini unaamua kuachia wimbo mmoja mmoja tofauti na ambavyo tumezoea kwa watu wa Injili tunafanya kwa album?
Okay. Naweza kusema kwamba Irene ni Irene. Sifanyi kama mtu mwingine. Vile ambavyo naongozwa na Roho nifanye kitu fulani nafanya hivyo. Kwa hiyo nafikiri ni mfumo tu ambao nimejipangia kwamba natoa single, lakini wakati wa album ukifika kila kitu kitakuwa wazi na plani zangu lazima nitakuja kutoa album.
Mfumo unaoufanya una faida yoyote kwako?
Hii ni huduma. So hayo mambo ya faida nafikiri achana nayo.
No, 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 no.
Hii ni huduma.
Tuweke tu wazi kwa sababu mi ninafanya vitu vingi sana na waimbaji wa nyimbo za Injili na ukweli huwa hauwezi kufichika. Tunajua mtu anakwenda studio anatumia pesa pia, lakini pia kwa sababu studio mtu hawezi kukurekodi bure, that is known, inafahamika kabisa. Lakini pia kuna namna ya kusambaza, we use bundles na vitu vingine, hiyo nayo it's money. Sasa kwa mfumo ambao wewe unautumia, tunajua zamani watu walikuwa wanatoa pia kwenye wanapotoa kwa album moja inakuwa imesheheni kati ya nyimbo 7, 8, 9, wanazitoa kwa uzinduzi na kwa kuuza. Ndipo watu wanaanza kujua, kumbe kuna wimbo huu, kuna wimbo huu, kuna wimbo huu. Lakini sasa hivi wewe umeachia mmoja, umeuachia, wa pili umeachia, wa tatu umeachia. Sasa tunakuja tunajiuliza, inakufaidisha nini kuziachia hivyo?
Faida nayoipata ni kwamba ujumbe uwafikie watu, kwa sababu mwisho wa siku ninaimba ili kutangaza neno la Mungu, watu wamjue Mungu. Kwa hivyo lengo langu kubwa ni hilo. Habari za faida Mungu mwenyewe ndo anajua. So ninafurahi kuona watu wanapokea, watu wanaangalia, watu wanapata mabadiliko kupitia nyimbo zangu. So najisikia vizuri, kwa hiyo hiyo ni faida kwangu tosha kabisa.
Okay. Nimeona kwenye wimbo wa Tembea umewashirikisha Bongo Movies akiwemo Rammy Galis.
Yeah. Yes.
Why?
Yeah, nafikiri yeye ndo kafiti vizuri. Kwanza naweza nikasema tu kwamba Rammy Galis ni kiungo tosha kwa watu kama yeye. Kwa hiyo inatosha tu kwa hivyo akiwa yeye, watu kama yeye nafikiri watabarikiwa kupitia yeye.
Ulimuapproach vipi Rammy Galis?
Okay, so niseme tu kwamba alipenda tu nyimbo yangu, alisikia studio, so tukaona tunaweza kufanya kitu. Ni hivyo.
Alisikia studio.
Yeah.
Studio gani?
Masai.
Masai.
Yeah.
Alikwenda akaisikia au ilikuwa kuwaje?
Alisikia kwa sababu yule ni msanii, ana vitu vingi anafanya. Kwa hiyo alienda studio akasikia nyimbo yangu, akaniulizia, so akaipenda. Na ukiona, unajua of course ni dini nyingine ya ni upande wa pili. So ukiona upande wa pili unaungana, unataka kuwa kitu kimoja, ni jambo ambalo linampendeza Mungu kwa sababu nahubiria watu wote. So nikaona tunaweza kufanya kitu na kikawa good, na kweli Mungu mwema, mambo yamekuwa vizuri.
Ulimuaccommodate vipi? Tunajua actors, waigizaji wana ile namna ambayo kwa sini wanalipwa, sio kwa namna gani. Ulimuaccommodate vipi Rammy Galis?
Sasa hayo ni mambo binafsi, kwa hiyo siwezi kuyazungumzia, lakini kitu ambacho wanatakiwa kujua kwamba Rammy Galis kawa pale kwa sababu nimeona ana fiti na watu kama yeye watapokea. Kwa hiyo ni hivyo tu, waelewe hivyo.
Ushiriki wa Rammy Galis kwenye wimbo wako umekusaidia kwa namna gani?
Umenisaidia kwenye kama hivyo video nzuri, kafiti vizuri, kwa hiyo ni hivyo tu.
Okay.
Yeah.
Na tunajua kwamba yule ni famous na anafahamika sana Tanzania na nje ya Tanzania. Uwepo wake kwenye video yako imesaidia kufahamika nje ya nchi ama kokote kule?
Of course ana ukubwa wake na kuna watu wanafurahi.
Naam, mtazamaji wa Roundabout, bado tunaendelea kuwa na Irene Robert, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Hii ni Roundabout, mimi ni Calvin Nyorobi. Kabla haujatupatia kipande kidogo kutoka kwenye wimbo wa Tembea, mpaka sasa umekufaidishaje wimbo huu?
Okay, mi nafikiri lengo kubwa la kuimba na kuachia nyimbo ni watu wapokee, watu wabarikiwe, watu wamjue Mungu. Kwa hiyo hiyo ndio faida kubwa ambayo ipo katika huo wimbo wa Tembea.
Okay, watu wameupokeaje?
Watu wameupokea vizuri kiukweli, sikutegemea hata hivyo, kwa sababu Kishindo ni wimbo ambao ulikuwa uko speed. So Tembea ni wimbo wangu ambao umekuwa slow kidogo. Kwa hiyo nilifikiria kwamba watu ambao wamezoea Irene ni huyu, maybe watakuwa wame Kwa hiyo namshukuru Mungu kuona wameupokea kwa ukubwa zaidi na wameupenda sana. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Okay. Mara nyingi tumeona waimbaji wa nyimbo za Injili wakijiendesha wao kama wao.
Yeah.
Vipi kwa upande wako, kuna management ambayo pengine inakusimamia hata kuona unafanya vitu vikubwa kama hivi, kwa sababu ni kwa muda mchache umefahamika, lakini tunakuona huko juu kidogo na unakimbia zaidi?
Okay, mara nyingi huwa sipendi kuongelea vitu binafsi. Kwa hiyo nafikiri hiyo tuiache hivyo hivyo.
Kuna mtu anayekupush?
Tuiache pia.
Kuna mtu anayekupa ushauri pengine wa namna gani ya kufanya?
Yeah.
Nani?
Wapo wengi, wengi sana, ikiwemo mchungaji wangu, mama wangu wa kiroho. Unajua kanisani kwetu kuna utaratibu, kila binti anapewa mama wa kiroho. Kwa hiyo kuna mama wa kiroho, kuna mama mzazi, kuna watu wengi sana nyuma yangu Wananipa ushauri.
Nimejaribu kufuatilia kidogo nikagundua kwamba umewahi kuwa na kampuni ya kutengeneza t-shirts na nini, bado unayo?
Yeah. Yeah. Yeah, ipo na vitu vingi tu vinakuja, so sipendi kuzungumzia kitu ambacho hakiko kwa wakati huo. Kwa hiyo yeah, ipo na vitu vinakuja. Kwa hiyo ikifikia wakati nitakuwa huru kuzungumzia zaidi.
Okay, unajigawaje kati ya huduma yako na kampuni yako? Unajigawaje?
Yeah, kila kitu kina wakati wake. Kwa hiyo nina muda wa huduma na nina muda pia wa kushughulikia vitu vingine.
Okay, mambo kote yanakwenda sawa sawa.
Yeah. Yeah, Mungu mwema.
Vipi kuhusu mialiko?
Oh, wow. Mialiko ni mingi sana kiukweli. Mungu mwema, kafungua milango, kila kitu kinanyoka. Kwa hiyo mialiko ni mingi sana na inafikiaga wakati mpaka nakosa muda wangu mwenyewe, nakuwa tu na muda wa kumtumikia Mungu. Kwa hiyo mialiko ni mingi.
Ina malipo?
Hayo maswali mimi ndio huwa siyapendi. Hayo maswali unajua, ya siyapendi maswali kama hayo, tuyaache kama yalivyo, lakini kikubwa ni kutangaza neno la Mungu kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Okay. Unapata muda wa kuwepo kanisani kwa sababu waimbaji walio wengi hawatulii makanisani kwao, muda mwingi wanakuwa hawapo. Wewe muda wako wa kuwepo kanisani ukoje mpaka sasa?
Okay, kitu naweza kusema ni kwamba huduma yangu imeshakuwa kubwa, kwa hivyo niko na mialiko kama nilivyosema. So ninapokuwa na muda wa kuwepo hapa Dar es Salaam na sina sehemu yoyote naenda kuhudumu, lazima niende kanisani ambapo ni kanisa mama. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nikiwepo hapa Dar es Salaam na sina mahali nina huduma, ninakuwepo kanisani.
Okay, kuna changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye huduma yako?
Changamoto ni nyingi, nyingi sana, lakini kila mtu na njia yake. Njia yangu mimi sio kama ya mtu mwingine. Kwa hiyo ashukuriwe Mungu anayetushindia katika hayo.
Kuna changamoto ipi ambayo pengine uliwahi kukutana nayo na ikakugonga kichwa kweli kweli, ukasema da, hii kweli nimekutana nayo?
Nyingi tu. Yeah.
Moja tunaitaka.
Tuiache. Tuiache. Lakini naweza kusema tu shukuriwe Mungu anayetushindia katika hayo. Changamoto zipo lakini tunazishinda katika yeye atutiaye nguvu. So
Okay. Kwa wakati tunaelekea kumalizia malizia hivi interview yetu, nini mikakati yako juu ya huduma yako mpaka sasa?
okay. Okay. Mwaka huu nafikiria nilikuwa nimeplani kutoa album, lakini nimeona tu nitoe single mbili, kwa hiyo nimetoa Tembea. Soon nitatoa tena wimbo mwingine. Kwa hiyo nafikiri mwaka huu nitawaacha na nyimbo mbili.
Okay. Unahisi utautoa lini?
Yeah. Surprise. Surprise.
Okay.
Yeah.
Na platform zako, kwa mfano kama mtu akitamani kupata nyimbo zako au akipata kuziona na kuzisikia, ni platform gani ambayo anaweza akaitumia ili aweze kuzipata pia?
Okay, nyimbo zangu natoa kwa single, so ziko YouTube. Ukiingia YouTube andika Irene Robert. Ingia YouTube andika Irene Robert, Tembea utaikuta, utakuta Kishindo, Unashuka, Nianze na Wewe. Lakini pia natumia Instagram, natumia Twitter, natumia Facebook page. So Instagram Irene Robert Official, Facebook page Irene Robert Official, Twitter Official Irene.
Unahisi unatamani kufanya collab na nani?
Mi napenda kufanya kitu ambacho Mungu amepanga nifanye. Kwa hiyo siamini katika kupangilia kwamba nataka nifanye na huyu, naweza nikapangilia na ikawa tofauti. Kwa hiyo vile Mungu atakaponikutanisha na mtu na akaandaa kitu kwa ajili yetu nitafanya, siwezi kusema ni nani.
Unahisi mfano Mungu kabla hajafanya kazi yake ya kukukutanisha na huyo mtu ambaye unasema anaweza akakukutanisha naye, Unadhani wewe pendeleo lako moyoni kwamba da, ningefanya korabo na mtu fulani, nafikiri ningefanya vizuri zaidi, ni yupi?
Okay. Nataka tu niwafanyie watu surprise. Yeah, so sitaki kumtaja lakini naamini Mungu atafanya jambo kati yetu. Kwa hiyo sitaki kutanguliza kutaja sana. Kwa hiyo ni surprise. Sitaki kuongea ni nani.
International collabos?
Ndio hiyo nayoizungumzia. Hapa Tanzania sijafikiria kabisa.
Kwa hiyo Tanzania hujaona kabisa mtu wa kufanya naye
Hapa na Tanzania sijaona mtu afanya naye collab.
kabisa kabisa?
Siwezi kataa, huenda Mungu ameniandalia mtu naweza kafanya naye collab. So siwezi kataa, lakini kwa mimi kama mimi sijafikiria.
Una neno gani la mwisho kwa shabiki wako?
Kwanza nawapenda sana, nawashukuru kwa support yenu. Kwa kweli mmekuwa mkinisupport sana. Nimetoa Tembea, nimeona watu wameupokea vizuri, wamejirekodi video, wamenitumia kwa email, so wanasambaza nyimbo. Najisikia vizuri sana. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba kama hujaangalia Tembea, ingia YouTube, angalia, andika Irene Robert Tembea, utaiona pale. Nahitaji support yako, ukiweza kuniombea niombee. Natamani kufika mbali pale Mungu ambapo ametaka nifike. Kwa hiyo siwezi bila wewe. Yeah.
Mtazamaji wa Roundabout, mpaka hapo tunakuwa tumetia nanga kwenye interview yetu hii ya leo ndani ya kipindi hiki. Kumbuka ulikuwa nami Calvin Nyorobi sambamba kabisa na mtumishi wa Mungu Irene Robert, lakini hatukuachi hivi hivi. Irene Robert anatuimbia Tembea wakati tunamalizia.
Nakufahamu Baba, wewe ni mjuzi wa mambo, basi kwa hiki kitambo Baba lifumbue fumbo. Tembea na mimi Baba, tembea, tembea, ukiniacha nitaanguka Baba, tembea, tembea na mimi.
Karibu tena.
Asante.
Bye bye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.